Wa hiya hisnu hasinun, na sunna ni ngome madhubuti. Man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia ngome hiyo atakuwa ni mwenye amani. Man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia katika ngome hiyo iliyo madhubuti yenye ulinzi kila kona, akana aminan, amekuwa ni mwenye amani, amekuwa ni mwenye amani. Kwa maana kwamba ukishikamana sunna utaokoka wewe na kila shari na kila fitna na kila vitimbi vya adui. Sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asemaje? Wama kana Allahu liyu'adhibahum, na wala haikuwa kwa Allah ni mwenye kuadhibu wao, wa anta fihim, wakati wewe Mtume Muhammad upo katika wao. Wa anta fihim, inaonyesha kwamba tukishikamana sunna za Mtume Muhammad tutaokolewa na adhabu zake Allah tabaraka wa taala. Waqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi wasallam. Kwa hiyo sunna ni ngome inayotukinga sisi na adhabu za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume alayhi wasallam, msemaje? Wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar, na umma wangu utagawanyika katika makundi 70 ngapi? Tatu, yote ni makundi ya motoni, illa wahida, isipokuwa moja tu basi. Qila man hiya ya Rasulullah, kaulizwa ni lipi hilo ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema hiya aljamaa, ni jamaa, ni lile kundi la watu ambao ijtamau ala taalimi nabii sallallahu alayhi wasallam wa minhajihi, ni lile kundi la watu ambao wamekusanyika na kuungana kwa kitu kimoja juu ya mafundisho nani? Muhammad alayhi wasallam. Wa fi riwaya hiya ma ana alayhi alyawma ashabi, lile kundi la watu ambao niko wao wala msimamo ambao niko nao mimi leo hii na masahaba zangu. Kuonyesha kwamba sunna ni hisnu hasin, ni ngome madhubuti inayomkinga mtu na nini? Na moto. Sawa. Lakini vile vile sunna ni ngome inayomkinga mtu na fitna, si ndio? Si Mtume amesema fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati, ili msiingie katika hii mifarakano na migongano ikhtilaf, fa alaykum bisunnati, nije ninyi kushikamana sunna zangu. Kwa kweli sunna ni hisna hasin, ni ngome madhubuti ambayo atakayeingia ndani yake anakuwa na nini? Amani. Sawa. Mtume alayhi salam aliwaambia Ansar, ya ma'shar al-ansar, enyi mkusanyiko wa Ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi, yes, ya wakutani nyinyi mmepotea njia, kisha Allah akakuongozeni kupitia mimi. Maya tayib, hiyo ndio maana nini hisnu hasin, man dakhalahu kana aminan. Sunna ni ngome madhubuti, mwenye kuingia katika ngome hiyo akaifuata sunna, basi atakuwa ni mwenye amani. Umeelewa? Tubayidhu wujuha ashabiha, sunna inang'arisha nyuso za watu wake. Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Tubayidhu wujuha ashabiha, sunna inang'arisha nyuso za watu wake siku ya kiyama. Na tubayidhu wujuda ashabiha yawm, hapo tumekosewa, lakini takiwa wujuha, ndio maana moja kwa moja nimeenda kwa wujuha hapo, itakuwa tubayidhu wujuha ashabiha, itang'arisha nyuso za watu wake yaum alqiyama, siku ya kiyama, kwamba atakayefuata sunna hapa duniani za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi Allah tabaraka wa taala ataung'arisha uso wake siku ya kiyama.
Kama alivyosema, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ya Kiyama ni siku ambayo zitang'ara nyuso na zitakuwa nyeusi nyuso nyingine. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunnah, zitang'aa nyuso za watu wa sunna na kutoa nuru na mwanga wenye kupendeza. Wataswaddu wujuhu ahli albid'ati wattafarruq, na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'ah na mifarakano. Sawa. Tayib, hiyo pia ni katika kuisifu sunna. Wasunnatu hiya alhayatu wan-nuru. Lakini pia hata Allah amesema kwenye Qur'an, anasemaje? Akisifu waja wake walioshikamana na Uislamu wa sawasawa, taarifu fi wujuhihim nadhratan na'im, maana utatambua katika nyuso zao mng'ao wa neema, mng'ao wa nini? Wa neema, kwamba watu siku ya Kiyama ambao walishikamana mafundisho ya Mtume Muhammad na wakautabiki Uislamu, basi nyuso zao zitakuwa zinang'ara. Ukiona tunajua yule alikuwa ameshikamana sunna yule. Suratul Mutaffifin aya nambari 24. Tayib. Wasunnatu hiya alhaya, na sunna ndiyo uhai. Wasunnatu hiya alhaya, na sunna ndiyo uhai. Sawa, bila ya sunna watu hawatakuwa hai. Bila ya sunna watu hawatakuwa hai. Maisha ya Muislamu yanayoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapatikani illa biittibai sunna, isipokuwa kwa kufuata sunna na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na watu walipoacha sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, watu walipoacha kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamekufa katika miji, bali miji imeharibiwa, miji imeharibiwa kwa sababu watu walipoachana mafundisho ya Mtume sallama, wametoa fatwa za watu kuuliwa, watu wakauawa. Wametoa fatwa ya kupigwa miji, miji ikapigwa na ikaharibika, vurugu zikatanda katika ardhi, watu wakafa, damu zikamwagika, kwa sababu ya kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mathalan, sisi tupo katika ardhi, tuna mtawala jeuri ambaye anachukua mali za raia wake bila ya haki, anawadhulumu, anawapiga na mfano wa hayo katika mambo ya jeuri. Mtume alayhi wassalam ametufundisha katika sunna, alipoulizwa ya Rasulullah, Ikiwa tutakuwa na watawala wa sampuli hii, afala nunabidhahum bisayfi, je, sisi tuchukue upanga tuende kupambana nao sisi? Mtume akasema la, hapana, ukifanya hivyo damu itafanyaje? Itamwagika, miji itaharibika. Msifanye hivyo. Ma aqamu fikum as-sala, muda wa kuwa hao watawala wanasimamisha swala, bali fanyeni isbiru, subirini. Je, watu walipoacha msingi huu hawajafa? Wamekufa. Mtawala mjeuri na wao wameingia barabara, Allahu akbar, wakapigwa mabomu wakafa, majengo yakabomolewa na mfano vitu kama hivyo. Kwa kweli sunna ni haya, umeelewa? Tayib, kadhalika as-sunna wa hiya al-hayat wan-nur, na ni nuru. Sunna ni mwanga unaoangaza njia. Sunna ni mwanga unaoangaza njia ya kupita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalil, Allah tabaraka wa taala anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika kwa Muhammad naongoza watu katika njia iliyonyooka. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe Muhammad naongoza watu katika njia iliyonyooka. Sawa, bali Mtume amesema laqad taraktukum ala albayda, nimekuacheni njia nyeupe nyeupe. Unajua maana nyeupe eh? Maana yake nini? Hakuna giza ndani ya hiyo njia. Lailuha kanahariha, usiku wake hiyo njia ni kama mchana wake, nyeupe, mwanga mkali umeuangaza Mtume alayhi wasallam. La yazighu anha illa halik, hapotei na kuachana na njia hiyo kutokana na weupe wake namna ilivyojaa nuru njia hiyo, ila yule ambaye ametaka mwenyewe kujiangamiza. Wazi. Kwa hiyo as-sunna nuru tariq ila Allah, ni njia, ni nuru inayoangaza njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika pepo yake. Kwa hiyo ndio maana kusema was-sunnatu hiya al-hayatu wan-nuru, na sunna ndio uhai na mwanga na nuru, alladhani, ambavyo viwili ambavyo bihima, kupitia hiyo viwili, saadatul abdi, panapatikana utukufu wa mja, wa hudahu, na kuongoka kwake, wa fauzihi, na kufaulu kwake. Umeelewa? Waqad jaa madahu sunna, na pamekuja kusifiwa sunna, fi ayatin, katika aya, wa ahadithin kathira, na hadithi nyingi, yati ba'dhuha qariba, ambazo zinakuja baadhi yake hivi punde. Umeelewa?